Yes, ni time ya kuweza kuhusika na super story, yale mastori yote heavy ambayo anafanya fresh kutokea hapa hapa nyumbani, kodi ya plus 255. Moja kati ya ngoma ambazo zina trend kwa hivi sasa ni pamoja na brand new song kutokea kwake Kibaha Finest, namzungumzia Maarifa the Big Thinker. Ngoma inafahamika kama Manager, amewashirikisha ni mashabiki. Mpaka hivi sasa hii ni miongoni mwa ngoma ambazo zimezua debate kubwa sana kwa wale mashabiki wa mziki kutokea hapa nyumbani Tanzania. Watu wengi wanajiuliza inakuwaje msanii na meneja wake wao pia wako wanatafuta meneja. So huyu hapa Maarifa the Big Thinker anapiga story kupitia Super Story.
Unajua, most of the time mimi nimekuwa nikiandika lyrics ambazo anayesikiliza anapata tafsiri na mimi nakuwa na tafsiri ambayo nimeikusudia. Ngoma zote ambazo nimekuwa nikitoa ni lazima zilete, yani lazima. Unaona hivi tunajadili leo, ilikuwa hivi hivi kwenye Acha Nipepee, ilikuwa hivi hivi kwenye Sishirikishi Mtu, karibu ni Kibana, ngoma nyingine za nyuma. Inakuwa ni noma kama vile askari wanatafuta mateja. Unajua askari wakidondoka sehemu, alafu kama kuna mateja na waka. Sasa mimi na meneja yangu tunatafuta meneja, ni kwamba mimi meneja ambaye ananisimamia ni mtu ambaye anafanya mziki pia, kwa maana katika engo nyingine ni mshindani wangu, unajua, sababu we all doing the same business. Yeye anafanya mziki na ni rapper pia kama mimi. Na kitu kingine ni kwamba yuko art, kwa maana anatoa mziki, anafanya hiki na kile. Hiyo ni moja ya kitu kinachopelekea baadhi ya vitu kudelay. Sababu gani? Sometimes yeye pia anakuwa na busy na sessions za kurekodi, anakuwa busy na shows, anakuwa busy na masuala ya kushoot, kufanya promotion ya kazi zake. Ushawaza katika kipindi hicho ni nani anamsimamia Madee, anamsimamia Maarifa kwenye kazi zake? Maana yake Maarifa anakosa mtu wa kumsimamia katika kipindi hicho. So suggestion ambazo nimekuwa nikizitoa kwake kwamba kama ni vipi mimi na meneja wangu, hem tutafute meneja mwingine ambaye atakuwa katikati ya Maarifa na Madee. Yaani ni kwamba wakati Madee yuko busy na aidha familia au kazi zake, kuwe na mtu mwingine ambaye anaweza kwenda field na Maarifa, akasimamia Maarifa anavyoshoot kwa kupokea maelekezo kutokea kwake. Lakini kwa sababu yeye anakuwa yuko busy, maana yake hawezi kwenda field kwa wakati huo. Kwa mfano, yeye amesafiri yuko na shows mikoani, maana yake Maarifa hataki kushoot mpaka Madee arudi. Kama shows zitakuwa wiki mbili, maana yake kazi za Maarifa zitasimama. Lakini kukiwa na mtu mwingine yupo, maana yake huyo mtu anaweza kusimamia hizo mitikasi. Alafu mwisho wa siku yeye atakavyorudi atapokea tu taarifa kwamba bwana, ile kazi imeenda vizuri, kama kulikuwa na changamoto hii tumedili nayo hivi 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 na hivi, ili kazi zisikae kinyonge. Kwa hiyo wazo ndo lilikuwa hivyo, lakini naona watu wengi wameichukulia kama nimesema mimi na Madee tunabidi tupate mtu atusimamie wote. Unajua sio?
Yeah, anaitwa Maarifa the Big Thinker akizungumza kuhusiana na brand new song kutokea kwake. Goma linafahamika kama Manage. Of course tutasikiliza, I mean tutaisikiliza hapa kwa mara ya kwanza kupitia hashtag. So moja kati ya vitu pia ambavyo ni vikubwa sana ni pamoja na mapokezi ya hii hapa ngoma ambayo imepelekea kuweza kuingia kwenye trending kwa muda mfupi tu since iweze kutoka, lakini kitu ambacho kimemfanya Maarifa the Big Thinker aweze kuchapisha bana kupitia mtandao wake wa kijamii na kudai kwamba yeye sio tu msanii bali ni mtu wa watu. So